Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema ya kuzidi kujifunza jambo ambalo litaweza kutusaidia kwenye maisha yetu, na jambo kubwa ambalo nataka tulizungumzie au tulizingatie ni jambo hili kwamba inawezekana ni mtu ambaye unapitia maumivu, na maumivu unayopitia inawezekana ni ya moyo, na maumivu hayo chanzo huenda ni ndoa, chanzo huenda ni watu ambao ni wa karibu, mliwahi kuishi wote kwa karibu, ila sasa wamejitenga na wewe. Au huenda inawezekana ni watu ambao uliwaamini ukawapa maisha yako, lakini leo wamekugeuka, leo wamekuacha, leo hauna furaha tena. Sasa kuna vitu kwenye maisha yako ni lazima uvizingatie, uvijue, uvielewe. Si kila chochote kinachoondoka kwenye maisha yetu kwamba kile kitu kimeondoka kwa ubaya. Hapana. Kuna wakati Mungu anaweza kuruhusu kitu fulani kiondoke kwa sababu kile kitu ulikifanya kama Mungu, kwa sababu kile kitu huenda si sahihi na kingeweza kuzuia kusudi la Mungu. Huenda kile kitu ni madhabahu nyingine kinyume na madhabahu ya Mungu. Huenda kile kitu ina maana Mungu hakupenda kile kitu kije kwenye maisha yako. Si kila ndoa inayovunjika ni mpango wa adui. Nishawahi kushuhudia kuna ndoa unaweza ukute mtu wa giza anaishi na mtu wa nuru. Kwa hiyo ndoa ile kukaa na kudumu ni kazi. Inaweza idumu kama mtu wa nuru hajagundua. Kwa hiyo basi wanamfanyia, wanamfunga, wanamzuia, lakini hajui. Lakini inapotambulika, ina maana yanakuwa ni maji na mafuta. Sasa kuna vitu kwenye maisha yako lazima uanze kuvisoma, uanze kuvielewa, uanze kuvitafakari. Kumbuka Mungu ni bora kuliko chochote kwenye maisha yako. Hicho ni kitu cha msingi. Sisemi usiwe na upendo, sisemi uwe ni wa kwanza kuharibu au kuvunja au kubomoa mahusiano. Hapana. Fanya mema, tenda wema, samehe, achilia. Ishi maisha kama Mungu anavyotaka. Lakini kama mwanadamu akiamua kubadilika, wewe usilazimishe. Mtu aliyekuacha, anayekukataa, anayekuumiza, anayekuona si cha thamani wala si lolote, yule mwanadamu lazima ifikie hatua moyo wako usikubali kuendelea kuumia. Maandiko yanasemaje? Soma Ayubu 22:21. Maandiko yanasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Kwa hiyo kumjua Mungu ni chanzo cha kupata mema. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yeremia 33:3 anakuambia niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kwa hiyo ninachoweza nikwambie rafiki yangu, mimi nataka leo nikutie moyo na nikwambie, yeyote aliyekukataa usihangaike. Yeyote asiyekupenda usihangaike. Yeyote anayekuchukia usihangaike. Yeyote aliyekukataa usihangaike. Awe ni ndugu, awe jamaa, awe rafiki, awe mme au mke, as long as au kwa sababu wewe si chanzo cha tatizo, usiwe na shaka. Kama umekuwa chanzo, omba rehema, omba msamaha na ili uweze kutengeneza. Lakini kama si chanzo, basi usisumbuke. Wewe msamehe na kumwachilia na kufocus maisha yako kwa Mungu. Kumbuka, Yesu alikuja hapa duniani, hakuwahi kuoa, lakini aliishi na nguvu ya Roho Mtakatifu hadi kuondoka duniani. Petro walikuwa na familia na wake, lakini waliishi kama hawana wake, hawana familia. Maana yeye anasema aliye na mke aone kama hana, kwa sababu utukufu wa Mungu ni mkuu kuliko chochote. Sisemi uvunje ndoa, maana kuvunja ndoa au kukosa upendo ya maana ni kumkosa Mungu. Maana yeye mwenyewe amesema hakuna mtu anayeweza kusema ananipenda na anamchukia ndugu yake. Ninachozungumzia hapa ni kwamba yule aliyeamua kukukataa, kukuacha, sasa usimlazimishe. Lakini kama upo ndani ya ndoa, upo ndani ya uchumba, lazima ufate kanuni zile za uchumba, usizini, usifanye uchafu kabla ya ndoa. Lakini kama upo kwenye ndoa, lazima mume Ampende mkewe na kumheshimu, lakini mke amtii na kumnyenyekea mmewe. Hizo ni sheria ambazo lazima uzifate na kuishi kwa upendo na amani na furaha. Lakini kama ikitokea mtu amebadilika, ameamua kuasi, ameamua kwenda na malaya, ameamua kufanya uchafu wa kila aina, unachotakiwa kama ni mume wako, ni mke wako, kama bado unampenda, basi unaweza kumsamehe ili mzidi kuishi wote. Lakini kwa kosa la zinaa, ina maana ndoa inaweza kuvunjika na haufungiki chochote, kwa sababu hilo ndo kosa pekee ambalo Yesu aliruhusu la kuweza kuvunja ndoa, ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 19:9. Lakini si kusema tu kukimbilia kuvunja. Kama unaweza kusamehe, unaweza kusamehe kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye hajawahi kukosea. Ndio maana Yesu akasemaje, tunaweza kusamehe 7 mara 70 hata kama tumekosewa. Kwa hiyo basi, ninachokuasa, mtangulize Mungu, jazwa Roho Mtakatifu, tembea na Mungu. Maana ukitembea na Mungu huwezi ukazitimiza haja za mwili. Ukitembea kwa Roho huwezi ukatimiza haja za mwili. Watu wengi leo tunateseka, tunaumia, tunahangaika, maisha yetu yanaishi kwenye masononeko makubwa baada ya kuachika. Wengine wanakunywa sumu, wengine wanaamua kujiua, wengine sasa hivi wako sehemu mbaya sana, wanakaribia kuchanganyikiwa. Wengine wapo wanaenda kwa waganga ili kutafuta dawa ya kumuua yule mzinzi au yule anayetembea na mume wake au mke wake. Sasa haya yote ni kujitafutia laana. Wewe unachohitaji ni Mungu anayeweza kukutakasa na kukufanya kiumbe kipya na kukuepusha na tamaa na kukupa moyo mkuu, ukiwa umejazwa Roho Mtakatifu, ukiwa unaishi ndani ya Kristo Yesu na pia ukiwa na nguvu ya Mungu. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.